Ni matumaini yangu kwamba mpenzi mtazamaji, popote pale ulipo, siku yako inakwenda vyema na karibu katika kipindi cha lugha ya Kiswahili. Lakini leo basi ninataka kuzungumzia masuala ambayo yanahusu uwasilishaji na utaini wa karatasi za lugha ya Kiswahili. Kila ambacho nataka nisisitize leo hii kwamba haitoshi tu katika mtihani wa kitaifa ama katika mitihani yoyote ile kuwa na majibu sahihi. Namna ya uwasilishaji wa majibu ndivyo itakavyoamua utakavyopata alama. Ndio maana hata wakati mwingine mwanafunzi ni kwamba unapokuwa na majibu, karatasi ya majibu pamoja na karatasi ya maswali, kisha waambie uweke majibu haya kwenye karatasi yako, huenda usipate kama ni karatasi ya pili 80 juu ya 80. Kuna baadhi ya mambo ambayo yanazingatiwa katika utaini na usahihishaji hasa, na kwa leo basi naomba uniruhusu nizungumzie karatasi ya pili. Kuna baadhi ya mambo ambayo wewe kama mwanafunzi lazima uzingatie. Kuna baadhi ya mambo ambayo mwanafunzi lazima uzingatie. Jambo la kwanza ni kwamba unapoandika majibu yako hasa katika karatasi ya pili, ni kwamba hakikisha kwamba majibu yako ni mafupi iwezekanavyo. Iwe ni kwenye ufahamu, iwe ni kwenye ufupisho, iwe ni kwenye sarufi na matumizi ya lugha, iwe ni kwenye isimu jamii. Hakikisha kwamba majibu yako ni mafupi iwezekanavyo. Na pili, hasa kwenye matumizi ya lugha ni kwamba kwenye maswali ambayo umeambiwa, ukiona tu mahali ambapo umeambiwa andika. Nakumbuka zamani shule za msingi, darasa la kwanza na pili na kwenda kule nyuma, mlikuwa mnaambiwa sentensi huanza kwa herufi kubwa. Kwa hivyo kama umeambiwa andika sentensi yenye kishazi, andika. Kwa hivyo kila ambacho nataka ni kwamba hakikisha kwamba kila ambacho unafanya, anza sentensi yako kwa herufi kubwa na umalize kwa kitone. Kama kwenye mtihani umeambiwa andika, ukiona popote mwanafunzi unaambiwa andika, jambo la kwanza ni kwamba anza kwa herufi kubwa kisha maliza kwa kitone. Lakini katika majibu ambayo hayakutaki utunge sentensi, usiandike kwa herufi kubwa. Siko unanipata pale kwamba katika majibu ambayo jibu lake si sentensi, usiandike kwa herufi kubwa na usitoneshe, usitoneshe. Na wakati unatolea mfano, hakikisha unatolea mifano ambayo kama si sentensi, usitoneshe, usianze kwa herufi kubwa. Usianze kwa herufi kubwa. Kwa mfano, iwapo umeambiwa uunde neno ambalo neno lenyewe hasa kwenye sauti za Kiswahili, kwenye konsonanti na irabu, kwamba umeambiwa uunde neno na wakati uliunda neno lenyewe ukapata neno lenyewe ambalo ulikuwa umeambiwa uunde ni neno pesa. Iwapo neno pesa ulikuwa neno pesa si nomino ya pekee, neno pesa si kitenzi, nomino pesa si sentensi. Kwa hivyo moja kwa moja hakikisha kwamba nomino hiyo pesa unaanza kwa herufi ndogo na usitie kitone. Ndio maana ukipata mwanafunzi ambaye atakuwa anaandika pesa hivi kisha anaweka kitone, atakuwa anakosea, kwamba hapa atakuwa na kosa la sarufi, hapa atakuwa na kosa la sarufi. Ana alama moja na amepoteza alama moja, kwamba kuna sarufi, kosa la sarufi hapa, kosa la sarufi hapa. Sio kama unanielewa kwamba hizi sentensi ameanza kwa herufi kubwa, tutakuwa tunatoa kosa la sarufi na ameweka kitone pasipofaa. Ameweka kitone pasipofaa. Kwa hivyo hakikisha kwamba unaandika majibu. Ni kama yale maswali ambayo yanafungamana na kuandika ngeli. Ngeli za Kiswahili zinaandikwa kwa herufi kubwa bila kutonesha. Kwa mfano, kama ni swali la ngeli na ni nomino ngeli ya awa. Ngeli ya awa inaandikwa hivi. Angalia vizuri mpenzi mtazamaji.
Wala usitoneshe. Ngeli za Kiswahili nimekuwa nikisisitiza kwamba unaandika kwa herufi kubwa bila kutonesha. Wala usiandike hivi kisha unatonesha. Unapata mwingine anaandika hivi kisha anatonesha pale. Kosa sana. Herufi kubwa, kistari kifupi, herufi kubwa pale. Sijui kama unanipata. Pili ni kwamba wakati unawasilisha majibu yako, nizungumzie isimu jamii. Zingatia sana vile viakifishi, kwa maana kwamba alama za uakifishaji, alama za uakifishaji, alama za uakifishaji. Zingatia sana kwamba unapoandika kwa mfano katika isimu jamii kuna matumizi ya kistari kifupi na matumizi ya kistari kirefu. Kila mara mwanafunzi, kama katika swali lako, kama katika swali ulikuwa umeambiwa kwa mfano hasa kwenye isimu jamii umeambiwa tambua sajili, na pengine kama mtihani wa mwaka uliopita sajili ilikuwa usajili wa hospitalini, utapata mwanafunzi sajili ilikuwa hospitalini na anaanza kwa herufi kubwa. Hospitalini si kitenzi, si sentensi. Kwa hivyo sitarajii uanze kwa herufi kubwa, kwa sababu tuliambiwa kwamba sentensi inaanza kwa herufi kubwa na inaisha kwa kitone. Swali langu ni je, hili jibu lako hili ni kitenzi? Ni sentensi? Hapana. Kwa hivyo anza kwa herufi ndogo na usiweke kitone mwisho. Na pili ni kwamba katika isimu jamii hakikisha kwamba unadhihirisha majibu yako na usijirudie. Sitarajii mwanafunzi swali limekutaka uangalie hapo, uangazie useme sajili, wamekwambia sajili, tambua sajili hii, bado kwenye swali unajibu sajili hii ni a. Usijirudie, lenga jibu lako moja kwa moja. Swali ulilenge moja kwa moja. Kama amekwambia sajili, moja kwa moja hospitalini, kisha udhihirishe. Na usisahau kutonesha katika sehemu. Unapata mwingine anakosea, anaandika hivi katika hii herufi E ndogo lazima utoneshe, kwa sababu usipotonesha itakuwa ni kosa la sarufi, tutakuondoa alama, na kila kosa la sarufi litakuwa na matumizi, utakuwa unaondolewa alama nusu. Na wakati unataka kutoa mifano katika isimu jamii, mpenzi mtazamaji, ni kwamba hakikisha unatumia kistari kifupi. Epuka kutoa ama kutoa maelezo. Wacha kusema eti kwa mfano. Badala ya kutumia neno kwa mfano, tumia tu kistari kirefu, wala si kistari kifupi unapotaka kutoa mifano. Kwa mfano hospitalini, mfano msamiati ambao unatumika hospitalini ni dozi. Na usitie kitone pale kwa sababu hizi sentensi. Kwa hivyo unaandika, unachonga daa yako vizuri, kisha dozi. Usiweke kitone kwa sababu hizi sentensi. Nilirudia nikasema majibu yako yawe mafupi iwezekanavyo. Kama ni kuchanganya ndimi, andika moja kwa moja kuchanganya ndimi. Kama ni kuchanganya ndimi, unaandika kuchanganya ndimi kisha kistari kirefu. Ujue kwamba utakapoandika kistari kifupi utakuwa umekosea, kwa sababu mojawapo ya matumizi ya kistari kifupi si kuandika mifano. Kwa hivyo mojawapo ya matumizi ya kistari kirefu basi itakuwa ni kuonyesha mifano. Kwa hivyo wewe baada ya kusema kwa mfano, eti mwingine anaandika KM kumaanisha kwa mfano. Badala ya kusema hayo yote, uepuke makosa hayo yote, weka tu kistari kifupi, kirefu kunradhi, weka kistari kirefu, onyesha mfano. Sijui kama tunaelewana pale. Tatu ni kwamba hakikisha unatunga sentensi rahisi ambazo ni za kueleweka na uepuke kutoa majibu ambayo yanakosa maadili. Ni hayo tu kwa sasa. Jina langu mimi naitwa Mwalimu Baxtone.